E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu Zuhura Kopa. Kuna hii video bwana imeweza kupostiwa hapa na record label ya WCB Wasafi. Zuchu bwana alikuwa hapa nadhani alikuwa akishoot video ya wimbo wake huu mpya wa Aye. Inaitwa Aye. Aye. Unaona bwana, sasa hapa Zuchu bwana alikuwa amekaa hapa na nini, na maoni ya watu hapa ni mengi, kila mmoja akizungumza lake, jinsi ambavyo Zuchu bwana mle ndani alikuwa akijishaua akifanya nini, unajua zilini behind the scene, au sio? Ya hiyo video ya Aye. Naona bwana, sasa hapa maoni ya watu ni mengi sana. Huyu anasema kwamba huu ndo wimbo mbaya katika nyimbo zote za Zuchu. Huyu anasema I agree with you. Yakasa kwamba nani kakuuliza? Kwa sababu kwamba kuna mtu kwani anajali sasa? Pole kwa maumivu. Kwa sababu kwamba sasa kwa nini uko hapa? Nenda katengeneze wimbo wako. Kwa sababu kwamba nani anajali sasa? Sawa, ni mashabiki wa Zuchu wakorofi hao. Wanadaka chapu hawa maadui hawa. Wanawadaka chapu hawa maadui hawa. Ni kama vile mbwa unavyomrushia chakula. Ukiandika tu chochote ambacho ni cha kukera basi wanakudaka. Kwa sababu kwamba si walisema ana ujauzito wa Diamond au ame abort, ila Wasafi anyie mnajiamuliaga tu mambo yenu. Huyu akaja akasema miezi unaijua? Huyu akasema kwamba wewe huoni kama wifi yetu hapo, kwamba wewe huoni kama wifi yetu wa Nigeria alivyo tuchanganya kipindi kile. So huyu hapa anazungumza kuwa Zuchu yeye pia anachanganya watu kuhusiana na swala zima la ujauzito kama ambavyo Priscilla mwanamke wa Juma Jux alivyo wachanganya watu enzi za ujauzito wake. Unajua zile watu walikuwa na ujauzito kweli, ana ujauzito kweli, lakini mwisho wa siku ikaja ikajulikana kumbe bwana kweli ni mjamzito. Kwa hivyo ni kawaida watu kuchanganyikiwa kwenye mambo kama hayo. Huyu anasema si mposti behind the scene zote kwa mara moja jamani. Huyu akaja akasema wanatufanya tu sisi tubaki na hamu. Kwa sababu kwamba her confidence hakuna mtu anafikia. Huyu anasema my queen huyo. Huyu akaja akasema the queen. Huyu akasema pia kwamba hapo kwenye kiberiti akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba Zuchu on fire, we love you so much. Huyu akaja akasema my queen. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Anasema Zuchu you are so beautiful, malkia wa Bongo Flava, kwenye 1 na 2. Huyu anasema kashaanza kuwa kama Khadija Kopa mama yake, ona mapaja alivyonenepa. Huyu akaja akasema kuwa Zuchu on fire, we love you so much. Huyu hapa anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema huu wimbo mimi nimeupenda. Anasema okay, anasema kwamba huu wimbo mimi kuna wakati naupenda, kuna wakati siuelewi. Huyu hapa akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema ila Zuchu sijui alifikiria nini kutunga huu wimbo. Eti Zuchu alifikiria nini kutunga huu wimbo. Huyu anasema Zuchu you are so beautiful. Kwa hiyo kama emoji hapa ya makopa. Huyu hapa anasema Zuchu kanenepa kweli kweli, ona mipaja hiyo. Of course Zuchu bwana kaongezeka sana mwili. Amenenepa sana. Amenenepa sana. Watu wanasema ni ujauzito ndio umefanya Zuchu anenepe kiasi hicho. Ni ujauzito. Haya. Huyu anasema Zuchu Zuhura. Huyu akasema kwamba Zuhura wa Mama Hadija, kwa sababu kwamba you are so beautiful I say. Anasema kwamba mbona walisema una mimba? Huyu akaja akasema jichanganye hivyo hivyo. Anasema kuwa ili muache kwamba changanyikiweni hivyo hivyo ili muache kufuatilia maisha ya watu. Huyu akaja akasema nani alikwambia kuwa hana? Nani alikwambia kuwa hana? Walisema ana mimba. Sasa nani alikwambia kuwa hana? Huyu akaja akasema kwamba wanani hao waliosema? Huyu akaja akasema kuwa wanadhani wanajua kila kitu kuhusu Zuchu. Anasema Zuchu wape kazi. Huyu anasema Zuchu endelea kuwachanganya hivyo hivyo. Anasema ili wajifunze kumind their own business. Huyu Huyu anasema mbona inaonekana wewe, acha ujinga, huoni kanenepa. Huyu akaja akasema hujui kuedit wewe. Akasema kwamba nasemaje? Anasema jamani, tumbo halijifichi. Ikifika miezi ya tumbo kuchomoka litachomoka na watu wote mtaliona. Huyu anasema Zuchu my queen. Kiberita kitingishiki, anaitwa Zuchu Zuhura. Huyu akaja akasema mliosema mjamzito mimba iko wapi jamani, mbona sioni? Huyu akaja akasema inshallah tazaa tu, tuendelee kusema, tuendelee kuwa na subira. Huyu akasema pia kwamba nasemaje? Anasema mimi mbona naona kama ipo jamani. Huyu akaja akasema napenda sana jinsi ambavyo Zuchu anawachanganya washenzi kama nyie. Tete Zuchu anawachanganya washenzi kama nyie. Haya. So of course Zuchu bwana ni moja kati ya watu ambao mpaka sasa hivi hawaeleweki kuwa hivi wana ujauzito au hawana. Watu wamefuatilia kweli kweli, wamefuatilia kweli kweli, lakini matokeo yameshindikana kabisa kujua kuwa Zuchu ni mjamzito au la. Zuchu ni mjamzito au la. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema mke wa Diamond, vigagura wanavotoa macho sasa. Anasema kufanya screenshot ili wakapanue picha ya msanii wetu. Huyu akaja akasema very special and unique. Mimba kakodisha, anasema msipate shida jamani. Kamwazima Wema Sepetu. Eti mimba kaikodisha kamwazima Wema Sepetu. Do hivyo. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema baby shika huko. Huyu akaja akasema the queen herself, akiboka vigagula wangu aka Queen Zuchu. Huyu anasema Zuhura wa jina from Liwale, Lindi. Huyu akaja akasema unapenda sana kujiamlia mambo mwanetu haya. Kwa sababu kwamba nikipata nafasi ya kuonana na Zuchu nitamwambia nakupenda sana. Nikipata nafasi ya kuonana na Zuchu nitamwambia nakupenda sana.